Baada ya leo tarehe 6 Julai 2023 Tabora kuanza kipindi cha Afelio Uhai TV, tunapenda tukupitishe kidogo katika sayansi hii na nini kinaenda kutokea kwa maeneo yote yanayopitia hali hii. Afelio hapa Tabora, Tanzania imeanza Alhamisi ya tarehe 6 Julai 2023 saa 5 na dakika 6 usiku kwa muda wa saa za Afrika ya Mashariki. Perihelion ya dunia na aphelion. Dunia iko karibu zaidi na jua au kwenye perihelion karibu wiki mbili baada ya jua la Disemba, wakati wa baridi katika ulimwengu wa kaskazini. Kinyume chake, dunia iko mbali zaidi na jua kwenye sehemu ya aphelion wiki mbili baada ya jua la Juni, wakati ulimwengu wa kaskazini unafurahia miezi ya joto la kiangazi. Kwa sababu ya tofauti katika usawa wa orbit ya dunia, tarehe wakati dunia inafikia perihelion yake au aphelion hazijapangwa. Mnamo 1246 solstice ya Desemba ilikuwa siku ile ile wakati dunia ilifika ukingo wake. Tangu wakati huo, tarehe za perihelion na aphelion zilisogea kwa siku kila baada ya miaka 58. Kwa muda mfupi, tarehe zinaweza kutofautiana hadi siku mbili kutokana na mwaka mmoja hadi mwaka mwingine. Wanahisabati na wanaastronomia wanakadiria kuwa mnamo 6430, zaidi ya miaka 4000 kutoka sasa, perihelion itaambatana na usawa wa Machi. Nini husababisha majira? Perigee na apogee. Njia ya mwezi kuzunguka dunia pia ni ya duara dufu. Sehemu ya mzunguko wa mwezi ambayo iko karibu zaidi ya dunia inaitwa perigee, na sehemu ya mbali zaidi kutoka kwa dunia inajulikana kama apogee. Maneno pia wakati mwingine hutumiwa kwa kubadilishana na perihelion ya dunia na aphelion. Ulijua kwamba maneno perihelion na aphelion yanatoka kwa Kigiriki cha kale, ambapo peri inamaanisha karibu, apo inamaanisha mbali na helios inamaanisha jua. Zinatumika katika unajimu kurejea sehemu za karibu na za mbali zaidi za mizunguko ya kitu chochote kinachozunguka jua. Kwa pamoja huitwa apsides, sehemu za umbali mdogo au mkubwa zaidi wa kitu cha mbinguni katika obiti karibu na mwili mwingine wa anga. Kumbuka, aphelion phenomenon, ambapo dunia itakuwa mbali sana na jua. Hatuwezi kuona jambo hili, lakini tunaweza kuhisi athari yake. Hii itaendelea hadi mwezi Agasti. Tutakuwa na hali ya hewa ya baridi zaidi kuliko hali ya hewa ya baridi iliyotangulia, ambayo itaathiri mafua, kikohozi, upungufu wa pumzi na kadhalika. Kwa hiyo sote tuongeze kinga kwa kunywa au kuchukua vitamini nyingi au virutubisho ili kinga yetu iwe imara. Umbali kutoka duniani hadi jua ni dakika 5 za mwanga au kilomita milioni 90. Hali ya aphelion katika kilomita milioni 152 ni sawa na asilimia 66 zaidi. Hivyo basi, hewa itakuwa ya ubaridi na athari kwenye mwili si nzuri kwa sababu haijazoea hali joto hii. Kwa sababu hii tudumishe hali zetu za afya ili kuwa na afya njema na hali hiyo ya hewa.